Tupo katika ofisi za Rico Single. Humu bwana ni ofisi ambazo, asalamu alaykum. Bwana, hii ndio kamati kuu ya siku ya msanii. Asalamu alaykum jamani. Mambo vipi? Vipi hali? Naona mmepoa. Mambo anasemaje? Nimekuja muda mzuri. Au sio? Tuko live kupitia Mini Talk. Rico Single. Rico Single. Mambo vipi?
Fresh na kazi kidogo.
Pole kwa kazi. Pole kwa majukumu.
Niambie.
Uko poa lakini?
Niko fresh.
Mansalo.
Naam.
Naanza na first lady hapa, Sister City. Mambo vipi?
Poa poa.
Tuna siku moja tu.
Moja tu.
Moja tu.
Tu.
Unaizungumziaje?
Kesho ndo press pale Marumaru. Hayawi hayawi yamekuwa. Kwa hiyo huu ni wito kwa wasanii. Najua kuna wengine ambao hawajaingia kwenye vyama. Lengo ya hii siku kwa hii mara ya kwanza tungeweza kufanya matamasha, tungeweza kufanya vitu vikubwa. Lakini tunaona kwanza ipo haja kwa wasanii kujitathmini na kupeana elimu kwa kile ambacho tuna upungufu nacho. Kwa hiyo kama wasanii of course tunafanya press, lakini most important wajue kwamba imefikia time kwa Zanzibar. Mimi siku hizi nitaka ni utohoe msemo wangu mmoja tu kwamba stop talking. Wasanii wa Zanzibar tuache kuongea. Tumeshaongea sana, tumeshanong'ona, tumeshabwabwanya. Sasa hivi imefika kwenye point tuje pamoja, tuizungumzie sanaa yetu, tutafute ufumbuzi kwenye sanaa yetu. Kwa hiyo ndo all about hii siku ya msanii Zanzibar. Yeah.
Serikali ina participate vipi huko baraza kama baraza ambalo lina dhamana ya hichi kitu?
Wanatusaidia kama shirikisho, kwa sababu hii tumeandaa shirikisho, wanatusaidia kwa njia moja ama nyingine. Tupo nao pamoja. Yeah.
Okay. Shirikisho kama shirikisho sasa linatuambia nini? Ama tusubiri kwenye presi, tusubiri na siku ya msanii? Sababu kuna mengi matamanio ya watu, ushanifahamu, kuna mengi nataka tuyaone. Especially hatujachelewa, japo mwaka tushafikia kati, hatujachelewa. Nini ahadi yako kwa wasanii hasa wa Zanzibar? Kumbuka tukizungumzia Zanzibar tunazungumzia Unguja na Pemba.
Of course. Kesho tunafanya press. Ningeomba watu na kutakuwa live kwenye Mini Talk waingie. Umeona? Lakini pia Mshindo TV utakuwa pia live, waingie, wasikilize tunasema nini shirikisho kama wito wetu, na kama msanii pia ni responsibility yao pia wao kuhakikisha wanasikiliza na tunaenda kwenye sauti moja.
Kwa inavyoonyesha sasa kuna ile njia tayari ushaanza kuona mwanga. Toka tunaona giza tunaona mwanga, sasa mmekuja kufanya mapinduzi. Si baraza pia mwachiwe mzee?
Tuachie baraza?
Uongozi.
Hapana, baraza ni wazee wetu, wana walezi wetu.
Tunataka utendaji sasa. Tukisema tuache wazee na sasa hivi tunaambizana kama kuna vijana kwenye kila sekta, itakuwaje?
Umchezo hautaki hasira. Taratibu ndo mwendo, lazima tuanze na moja, na tumeanza na moja, tumeunda shirikisho, haikuwa rahisi.
Unaambia serikali ya kule ya muungano imefanya hasira kumchagua Mwana FA.
Haikufanya lakini it was a process.
Teua Mwana FA.
Haikuwa rahisi mpaka sasa hivi wana mfuko wa sanaa. It was a process, unajua ni process zimefanyika. Wasanii wengi wanakaa wanasema kwa nini hatuna tuzo, hatuna sera, hatuna, lakini huu mimi nasema sio muda wa lawama. Umeona? Lazima kuna process wenzetu walifikia, hawakukata tamaa mpaka wakafikia, na sisi lazima tuanze with process. Na process ya kwanza ni hii shirikisho. Wasanii wahakikishe wameingia kwenye vyama, tufate hizo process ili tuweze kuweza kuunda hiyo mikakati na tuweze kuitimiza. Sio muda wa lawama. Au baraza ama msanii ama chama ama rais wa chama, mimi sioni kama hiyo ni solution.
Mheshimiwa Rais, kwa nini sasa hata huyu watu kama nyinyi? Iona. Hebu tumwambie kitu.
Anasi
Nafasi inabidi wapewe wenye ueledi nao, si ndio?
Haswa ndo lengo. Na imefikia wakati lazima Zanzibar tuseme ukweli na tuambizane ukweli, hatutukanane, tunaambizana ukweli. Imefikia kipindi kwa Zanzibar na nahisi hii wenye mamlaka wanasikia na watasikia, na ndio lengo. Tunataka Zanzibar ya mabadiliko kwenye sanaa.
Ya mwisho unafikiri sasa ndio tunamtaka mtu kama Mwana FA kwetu sisi hapa? Siti Amina tunaye. Mwingine unahisi nani mwenye ueledi tukimweka pale?
Ananitega huyu. Unanitega?
Ndio tupate kuona na sisi tupate kupiga kelele zetu huko kwenye vyombo.
Hiyo exclusive another time.
Tunaweza tukaipiga.
No, no comment.
Tumweke Rico.
No comment.
Tumweke Mansalo.
No comment.
Mudi Sule. Ndani tuna Yoram.
No comment. No comment. Kwa sababu hiyo ni nafasi kwa Kiswahili wanasemaje, ni nafasi sensitive sana. Sio ya mihemko tu kasema umweke Siti, umweke kama kule, unajua mchakato uliopita mpaka Steve Nyerere kwenye usemaji tu na unaona watu walivyo react, si ndio? Kwa hiyo sio time ya mhemko na haitaki hasira, twende taratibu.
Point yako inamaanisha hapa tuseme pap ndo kwenye usemaji kaenda kupewa mtu kama IT. Si mtapigana?
No comment.
Katibu Mansalo, una nini cha kuchangia mzee kuelekea siku ya msanii?
Naam. Cha kuchangia tunasema kwamba pia tunaomba na wadau pia ili wawe wanajitokeza katika mambo kama haya. Unajua sanaa imelala sana haswa kwa wadau ambao wana nafasi na nyadhifa zao ambazo zinaweza kutusaidia na kutusogeza. Shirikisho bado changa, kwa hiyo linahitaji msaada zaidi kutoka kwao. Ni lazima hivi vitu pia wawe wanavitazama, na kuchangia ama kuwekeza katika sanaa si dhambi kama wao wanavyofikiria, kwa sababu sanaa hiyo hiyo inaweza kuelimisha, sanaa hiyo hiyo inaweza kusomesha, lakini wao wanachohisi ukifanya kuwekeza katika sanaa ni dhambi. Lakini hao wao wasanii ambao wao wanawazungumzia ambao wanafanya hizo sanaa, tazama wana msululu wa watu wangapi humo ndani? Watu wana familia zao, wanakula kwa maisha yao, wanaishi kupitia sanaa. Sasa kama ni dhambi hizo, Mungu angekuwa anatupa hizo riziki. Kwa hiyo ina maana wanatakiwa kujua kabisa kwamba sanaa si dhambi, ila labda kuna matendo ya dhambi ambayo kuna wanasanaa wengine wanafanya. Wajue kutofautisha hivyo vitu. Kwa hiyo wawekeze huko katika sanaa. Sanaa inahitaji wawekezaji.
Tunaambia nini pia wasanii ambao bado pengine hawana trust na pengine hawaelewi kitu ambacho kinaenda kutokea?
Kuna muda mwingine tunasema kwamba wacha sisi tuanze, alafu kuna wengine watafata, kwa sababu kuna wengine akili zao katika kuchanganua bado ziko nyuma, ni mpaka muone mtu kapiga hatua fulani ndio yeye afate. Yeah.
Mudi Sule,
Niambie brother.
una nini cha kuchangia mzee? Una mchango mkubwa kwenye sanaa.
Ndio.
Una nini cha kuchangia?
Kikubwa mi naomba tu watu support, media zi support kwa sababu tumeanzisha mapambano. Na unajua tunaenda kupambana katika kuikuza tasnia. Ukiangalia sisi miaka hiyo ya nyuma tulikuwa tunafanya vizuri katika tasnia zote, lakini hapa katikati hapa sijui kuna mdudu gani kaingia, kuna vitu ikawa viendi vizuri. Kwa sasa hivi tunataka turudi katika ile level ambayo tulikuwepo zamani na tufike mbali zaidi. Kwa hiyo kama shirikisho ni timu ya mapambano, ndio maana tumeungana wote humo ndani. Kuna paka watu wa sarakasi, kuna yani sanaa zote yani. So kwa hiyo tunakwenda kwenye mapambano na mapambano yanataka formula. Yani hatuendi kichwa mchunga kama mwanzo. Na sasa hivi hakuna ule wakati wa kulialia, ule wa kulalamika sijui nini na nini, mara umeandaa event yako umemuita sijui mwakilishi kaja akatoa 50,000 200,000 kwenye bahasha, alafu ukiangalia hiyo cost zako karibuni milioni 3 na unapata hasara kila siku hasara. Sasa hivi wakati ule haupo tena. Sasa hivi ni wakati wa process, tunataka kutengeneza pesa. Unajua sanaa ni pesa. Si unajua eh? Kwa wakati wa kutengeneza. Kwa hiyo sisi tupo katika kutengeneza misingi. Ndio maana ukaona kuna dada kama Siti Amina, kuna Mansalo, kuna wachoraji, sijui kuna nani, kuna nani. Kwa hiyo tuko vizuri. Kwa hiyo tunaomba support, lakini pia tunaomba sisi kama wasanii sasa ni wakati wa kuungana na kuwa na misimamo. Tuandae tunasema tufanye kila kitu kwa utaratibu na watu wavipe nguvu hivi vyama na ili shirikisho. Na mimi shirikisho litakuwa kubwa, na naamini pia shirikisho linakuja kuleta mageuzi ya sanaa Zanzibar.
Asante sana. Pia tuko na Yoram hapa mzee, tumalizie kitu. Huyu ni mtu mkubwa tu kwenye sanaa na anaijua sanaa. Una pointi gani ukiona umetoka na game mbali lakini tu bado uko na mwendelezo, uko sehemu ambayo ina platform nzuri tu ya kusogeza? Kwako mimi nataka nisikie tutarajie nini Yoram kama Yoram kwa ajili ya kusupport hii kitu na kwa ajili ya kufanya hichi kitu kiende viral.
Matarajio ni makubwa kwangu mimi kutoka kwangu kwenda kwa wasanii wa sanaa mbalimbali. Na watu wengi wanadhania labda vile wanavyonisikia labda nitakuwa nitadili na muziki tu wa kizazi kipya. Hapana. Mimi nimepewa dhamana kwa Zanzibar kuweza kuangalia industry nzima ya sanaa ya Zanzibar, naibeba na naipeleka sehemu nyingine. Kuna watu ambao wako nje ya Zanzibar wanahitaji kufahamu vitu vya Zanzibar. Kwa hiyo nadhani ni muda sahihi wa kwangu mimi kutumia. Nimetumikia kwa Zanzibar humu ndani takriban miaka 13.
Nimenika nguvu zangu kwa ajili ya kupushi mziki na sanaa nyingine. Sasa nachukua mwongo mwingine, nachukua time nyingine ya kumwomba Mungu anijalie uhai niweze kuchukua sasa vile ambavyo nimevifanya na vichukua kwa raundi nyingine kuvipeleka nje ya Zanzibar ili watu waelewe kwamba Zanzibar kuna 1, 2, 3, 4, 5, wavielewe. Lakini kikubwa ili twende sambamba, lazima vyama, sawa eh? Yaani watu wajiunge kwenye vyama. Juu umenifahamu vizuri. Watu wajiunge kwenye vyama na serikali ifahamu kwamba kuna shirikisho, na ili shirikisho linahitaji ukaribu sana na serikali, sawa eh? Yaani wanahitaji vitu vingi sana kutoka serikalini. Wajua tunaposema vitu vingi, mara nyingi wasanii tumekuwa tukiangalia tunahitaji pesa. Yaani mara nyingi tumekuwa tukiangaliwa hivyo. Yaani ukimfuata mtu anajua kabisa hawa anataka pesa. Kumbe sio pesa, wakati mwingine kuna vitu tunavitaka kwa ajili ya kuweza kufanya shirikisho liwe kubwa zaidi. Tunaona wenzetu bara wanavyokwenda. Umetoa mfano, umezungumza Mwana FA, sawa? Mwana FA hakuchukuliwa from nowhere. Yuko ndani ya shirikisho. Sawa eh? Haikuja tu ile Mwana FA. Yaani mama akukaa chini na kuangalia kwamba eti kaamka tu asubuhi kwamba leo namteua Mwana FA kuwa naibu waziri. No, haikuwa hivyo. Ametuma watu, wamefuatilia, wamejua huyu katika shirikisho iko hivi, katika chama labda iko hivi, katika utendaji wake wa kazi iko hivi, katika upande wa maisha yake iko hivi, ikaja hiyo. Sawa. Kwa hiyo mimi niseme tu wasanii wa sanaa mbalimbali Zanzibar, ni wakati sasa wa kwenda kudili kwenye vyama vyao, sawa eh? Kuweka miongozo, kuweka taratibu, kuweka shabaha, kuweka nini tunataka. Brother, tukifika hapo tunafanikiwa kila kitu. Niamini hichi ambacho nakwambia.
Naamini sanaa ipo kwenye mikono sahihi.
Sanaa kwa Zanzibar iko mikono salama kabisa brother.
Mzee Rico, uko busy lakini tuweke kitu. Tunaenda siku kubwa tayari, nishaanza kusikia matangazo kwa mtandaoni, yametoka muda si mrefu yakizungumzia siku ya kesho, lakini na mwendelezo wa siku ya msanii Zanzibar. Sio jambo dogo mzee.
Ni jambo kubwa.
Comment yako iko wapi?
Mimi sina comment yoyote mbaya, na kati kwangu mimi naona ni jambo zuri na ni jambo ambalo lenye msingi zaidi, kwa sababu kutoka zamani tulikuwa tunalilia shirikisho, yani mwamvuli wa vyama vya sanaa ambao ndio itakuwa ni njia sahihi ya kuweza kuamua hii industry yetu iende kwenye maendeleo na mafanikio. Kwa nafikiri shirikisho limekuwa sasa hivi lina mwezi kama watatu, na ni moja kati ya kwenye harakati za mafanikio ndio hizo. Tunakwenda kwenye kuadhimisha siku ya msanii. Nafikiri ndo tunaanzia hapo safari ya mafanikio.
Lakini picha inaonekana kama hawa watu walikuwa kwenye baraza ama walikuwa sehemu kubwa mpaka waliliwe ndo wapate kuachia nafasi. Nikinoti mazungumzo yangu, kuna siku nishawahi kuona wasanii walifika baraza pale mpaka askari wanataka wapige, hatimaye ikatokea matokeo kama haya, si ndio?
Nafikiri utakuwa unachanganya habari kwa sababu haijawahi kutokea mtafaruku baina ya wasanii na watu wa Baraza la Sanaa. Labda umechanganya habari. Nafikiri wewe umechanganya habari ya Festa kipindi hicho na watu.
Kuhusu baraza, lakini lilikuwa
No, baraza lilikuwa usu. Baraza ukiona mtu kaenda barazani pale, ujue kaenda kutafuta mashirikiano. Aidha hata kama mtu kaenda kadhulumiwa huko, anaweza kwenda baraza kutafuta msaada, lakini baraza haiwezi kugombana na wasanii.
utendaji wa baraza ulikuwa tofauti na sasa hivi unavyoenda.
Utendaji wa baraza tunaweza kusema ulikuwa uko tofauti kwa sababu awamu zinabadilika. Sasa hivi kuna awamu ya Dr. Mwinyi. Inabidi kuna watu wapya, inabidi mabadiliko lazima yatokee. Zamani kulikuwa kuna awamu ya Dr. Shein na watu wengine. Kwa hiyo ni kweli kabisa utendaji umebadilika. Sasa hivi baraza wanashirikiana zaidi na wasanii. Hatuna ugomvi.
Kilio changu kwenye baraza sasa watupishe wenyewe ni uweledi.
No, hatuwezi.
Kwa nini sende direct? Na ndio maana kwa wenzetu kule palipotokea uteuzi watu waliandamana kwa Steve Nyerere.
Haiwezi kwenda. No, sasa sikiliza.
Unaambia uko razi hapa EQT kwenye usemaji kwenye baraza.
No, sikiliza. Unapozungumzia baraza ina maana unazungumzia serikali. Ina maana unapozungumzia shirikisho ina maana unazungumzia shirikisho la kwetu sisi wenyewe wasanii.
Serikali ni sisi.
Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti.
Baraza ni la nani?
Baraza ni serikali inasimamia tasnia za sanaa ndani ya nchi.
Ambalo linasimamia nini? Kwenye baraza panahitaji watendaji ambao wanajua.
Shirikisho ni vyama vya wasanii ambavyo vimeunda mwamvuli mmoja. Sasa kwenye pati hiyo tunaungana na baraza kwenye kufanya mashirikiano kutafuta hizo platform ambazo tunazitafuta.
Mimi shirikisho limekuja baada ya kuona kuna utendaji hafifu upo, ndio maana mkajiunga.
Hapana, kiutaratibu kabisa shirikisho linatakiwa liwepo. Hata tokea hii nchi inaanzishwa ilikuwa taratibu zake inatakiwa shirikisho la sanaa liwepo, kwa sababu ni sasa na mfano unavyoona ZFU au ZFA, chama cha mpira, unaona FIFA, chama cha soka duniani. Kwa ile lazima iwepo. Umeelewa vizuri nafikiri hapo? Lazima. Kwa hiyo utendaji wa BASFU bado uko correct kabisa.
Ilikuwa wasanii wenyewe hatujajitafuta, sasa tumejitafuta, tushajipata, ndio tupo kwenye shirikisho.
Kwa nafasi zetu.
Nafasi zetu ndio hizo tushapewa, kwa sababu shirikisho ndio nafasi zetu.
Unahisi sahihi mpaka mfano Mheshimiwa Taufik kwenda kuongea mbele pale ya Kadamnasi Tanzania, ile dunia ilikuwa inaona?
Tukimzungumzia yeye hivyo ina maana yeye kazungumza kwa maono yake. Umeelewa? Yeye sio msanii lakini ana mawazo yake. Ina maana kama mawazo yake huwezi kumdis labda respect au huwezi kumdis chochote. Kwa sababu gani? Kaongea kama yeye Taufik, hajaongea kama mtu wa baraza. Yeye sio mtu wa baraza. Yeye
Ongelea Zanzibar kuona kama ni
hata kama akiongelea Marekani, lakini yeye anabakia kuwa raia wa Zanzibar, ana maono yake, ana haki ya kuongea chochote, asitukane tu. Kaongea kwa maono yake mzee.
Asante.
Okay.
Hot Power. Hot Power.